Jambo mtazamaji wa Huwa TV, karibu katika News Drop. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tuanzie nchini Tanzania ambako serikali kupitia Wizara ya Afya kupitia Waziri Ummy Mwalimu imetangaza ongezeko la wagonjwa wanne wa virusi vya korona, wakiwemo wawili waliotangazwa na Wizara ya Afya ya Zanzibar. Wagonjwa wawili wapya wa COVID-19 wa Tanzania bara ni wanaume wanaofanya biashara. Mmoja ni mkazi wa Dar es Salaam na mwingine ni mkazi wa Mwanza aliyeingia kutokea Dubai Machi 24. Wote wako chini ya uangalizi. Wizara inaendelea kuwafuatilia kwa ukaribu watu wote waliowahi kukutana na hao waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa ongezeko hilo inafanya Tanzania kuwa na jumla ya waathirika 24 wa virusi vya korona. Huko Dar es Salaam, meya wa jiji la Dar es Salaam Boniface Jacob kupitia ukurasa wake wa Twitter ametangaza kuwa baada ya kumalizika kwa muda wake hatogombea tena udiwani katika kata hiyo kwenye uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2020. Amesema, nimetangaza kung'atuka katika udiwani kata ya Ubungo muda wa udiwani utakapomalizika. Sitogombea tena udiwani katika uchaguzi ujao. Uamuzi wa meya huyo Jacob unakuja siku chache mara baada ya wanachama zaidi ya 2000 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumtaka kugombea ubunge wa jimbo la Ubungo. Huko nchini Kenya, rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa maambukizi mapya 16 ya COVID-19 yamethibitishwa nchini humo na kufanya jumla ya waathirika kufikia 158. Mbali na ongezeko la wagonjwa, pia amesema idadi ya vifo iliyosababishwa na virusi vya korona imefikia watu 6 baada ya wagonjwa wengine wawili kufariki dunia, huku wagonjwa wengine 4 wakipona. Rais Kenyatta ametangaza marufuku ya kuingia na kutoka kaunti za Nairobi, Kilifi, Kwale, Mombasa kwa siku 24. Endelea kuandika maoni yako mtazamaji kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaOnlineTV. Mimi ni Crispin Kakwaya na sasa ni huko Uingereza ambako Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Boris Johnson amelazwa hospitalini na kufanyiwa vipimo vya virusi vya korona siku 10 baada ya kukutwa na virusi vya ugonjwa huo. Boris alikimbizwa katika hospitali moja mjini London alipoonyesha dalili za virusi hivyo ikiwemo kiwango cha juu cha joto mwilini. Hatua hiyo inajiri baada ya Malkia Elizabeth kulihutubia taifa akisema kwamba Uingereza itafanikiwa katika vita yake dhidi ya mlipuko wa virusi hivyo. Katika hotuba yake hiyo isiyokuwa ya kawaida, malkia huyo amewashukuru raia kwa kufuata maelekezo ya serikali na kusalia nyumbani, huku akiwapongeza wale wote waliojitokeza kuwasaidia wengine. Mpaka sasa Uingereza ina rekodi ya watu 4934 waliofariki dunia kutokana na virusi vya korona. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa News Drop ya Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya.